Taarifa niliyoipata ya kuhuzunisha kule South Africa, mwanamuziki lakini pia rapa kutokea pale South Africa A.K.A Worldwide kama anavyojiita katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna taarifa zinasema kwamba amefariki dunia na taarifa hizo zinaendelea kutapakaa katika mitandao ya kijamii. Sasa usiku wa kuamkia leo, yani usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni birthday yake, ambapo tunaona rapper huyu alikuwa na wenzake walikuwa katika restaurant moja kule South Africa, lakini kwa bahati mbaya tunaona aliweza kupigwa risasi katika mgahawa huo, lakini pia tunaona mambo mbalimbali yameonekana kutokea. Sasa kupitia peji mbalimbali ikiwemo Millard Ayo wameweza kuripoti habari hii na inaonyesha kabisa kwamba habari hii ni ya kweli kabisa. Kuna tovuti mbalimbali ambazo zimeonekana kutokea, kwa mfano kutangaza tukio hilo. Kwa mfano mitandao kama Times Live na IOL imeripoti kuwa rapa maarufu nchini humo Kiernan Jarryd Forbes maarufu kama A.K.A amefariki kwa kupigwa risasi akiwa jijini Durban alikokuwa amekwenda kikazi. Japokuwa taarifa hizi bado hazijathibitishwa rasmi na mamlaka za Durban. Watu maarufu mbalimbali wa South Africa akiwemo DJ Black Coffee, mtangazaji TBO Touch na rapper Too Fresh Less bila kutoa maelezo ya ziada wameonyesha kuwa katika majonzi kupitia kurasa zao za Twitter usiku huu. Nightclub ya Yugo ya Durban ambayo A.K.A alitarajiwa kuwepo usiku huu kufanya onyesho na kusherehekea siku yake ya kuzaliwa imetoa taarifa ya dharura saa 2 zilizopita na kusema tukio hilo limefutwa. Rapper A.K.A amewahi kufanya kazi na wasanii wa Tanzania ambao ni Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Make Me Sing uliochua mwaka 2016 na Don't Bother aliofanywa na Joh Makini uliochua Novemba 2015. Sasa hii ilikuwa ni taarifa ambayo wengi walikuwa wanashtushwa kwamba nini ambacho kimetokea, kwa sababu tunaona katika tovuti kama Times Live ambapo wameandika rapper Kiernan A.K.A Forbes was shot dead and died on the scene on Friday night. Sasa hii ni driving by shooting ambayo tunaiona kwenye movie mbalimbali ambapo tunaona drive by shooting manake mtu anaendesha gari, anafungua mlango kidogo, anapiga risasi afu then anakimbia. Lakini pia IOL pia wameweza kupost na kusema kwamba rapper A.K.A shot dead in drive by shooting on Durban's Florida Road. Maanake alikuwa ametoka nje. Ehe, na Black Coffee akaandika no way katika kurasa zake za Instagram. Lakini baadaye taarifa hii imeweza kuthibitishwa kwamba ni kweli ni yeye. Kwa saa chache kabla rapa A.K.A kuuawa kwa risasi jijini Durban, ikiwa ni muda mfupi kabla ya kuendeleza kusherehekea siku ya kuzaliwa na kufanya onyesho Club Yugo. Hivi ndivyo alivyoonekana kwenye shangwe. Kuna video ikimwonyesha akiwa na marafiki zake wakiwa wanapata chakula katika mgahawa, au sio? Na katika saa chache hizo kabla ya kifo chake, A.K.A alijaza Insta story yake kwa vitu mbalimbali ikiwemo kupromoti tukio lake la Club Yugo. Alionekana pia ndani ya barbershop akijiandaa kwa kunyoa nywele na kuendeleza shangwe na kinyozi, na wengine walikuwemo, huku posti yake ya mwisho ikionyesha kuwa katika mgahawa wa Wishon. Ehe, sasa moja ya sababu kubwa ambayo huenda ilikuwa ikiweka maisha ya A.K.A hatarini zaidi, ambayo imetajwa sana na raia wengi wa South Africa kwa kwenye comments, ni kupenda kwake kujipost akiwa sehemu mbalimbali na kuweka location mara kwa mara, hivyo kujulikana mahali alipo kwa urahisi zaidi. Manake ukijiweka location South Africa kama katika target then lazima uende, au sio? Kwa ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio hivyo, rapper A.K.A hatuko naye tena, na mitandao ya kijamii imeonekana kuzungumzia sakata hili lililotokea, lakini pia ni habari ya kusikitisha kweli kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo wengi wameonekana kushtushwa. Wameonekana kushtushwa kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kuwashtua watu wengi sana. Ye mwenyewe aliweza kuposti video akiwa katika mgahawa Wishon na then Watu wakapita naye, au sio? Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini